Kidogo.
Nimeanza kwanza na audio.
Yeah.
Audio na video ya mashairi, yani lyric video. Kwa wale ambao wanataka kuicheki, link iko kwenye bio ya Instagram na vile vile kwenye Facebook page yangu nimeiweka vile vile. Link hiyo inakusaidia kujifunza mashairi na vile vile inakupa option, inakupa uhuru wa kudownload kazi ya Sawa bure bila kupita sijui kwenye upite mtandao huu hapo ukatwe sijui kwenye huu hivi, Hakuna, moja kwa moja. Kwa hiyo nilitaka kwanza tuweke msitizo kwanza katika audio, kwa sababu kama nilivyokuambia radio ndo kila kitu.
Kweli.
Yeah, audio ndo kila kitu. Yaani watu wengi sasa hivi na hizi zama za Magufuli sasa hivi watu wana kama miezi 6 DStv imebaki kwa urembo tu. Umeona, ama Star Times imebaki tu kwa urembo tu pale nyumbani, mtu akija ajue una kingamuzi, lakini malipo kuchnei. Kwa hiyo nime notice vitu kama hivyo kwamba ni vizuri zaidi nikaipa kipaumbele kwanza audio, tuipush audio, hata kuitoa kama SK Music tuitoe kama vile zawadi kwamba ndo kazi yetu ya kwanza tunaitoa bure, unaidownload bure for 2 weeks. Kwa hiyo baada ya 2 weeks ndo tunataka sasa tuende kwenye upande wa video, wa visuals ambao kama nilivyogusia kitambo video ya Sawa, kuna version nyingine nimeiongeza. Kuna version hiyo ambayo ameshoot Justin Campos ambao kidogo ni mambo ya swaga swaga nini, kuuza uza sura, kuuza mambo ya nywele, lipstick, usistadu fulani. Lakini vile vile video ya pili ni video ambayo imesimamiwa na director Nick Dizo. Nick Dizo ni hapa hapa nyumbani, kwa wale ambao wanamfahamu wanafahamu kazi zake ni nzuri sana.
Kafanya naye nyingi tu wewe.
Umeona, hakuna kazi ambayo Nick amewahi kutoa ikafeli. Nick Dizo, kwa hiyo upande wake tumefanya video ya dance video, ndo wanavyoita kitaalam dance video. Dance video zaidi itakuonyesha tu kwamba jinsi gani ya kucheza wimbo wa Sawa. Mauno gani mtoto wa kike ama mtoto wa kiume vile vile unaweza ukayakata ukisikia muziki wa Sawa ukigongwa. Kwa hiyo ndio kutoka kuna video hizo mbili. Natarajia kuzi drop pamoja. Ingawa watu wengi wamekuwa wakinishauri kwamba usifanye hivyo, sijui umeona Jinako alivyotoa video mbili kwa mpigo, unampa mtu wakati mgumu kwamba inabidi achague video ipi. Lakini naamini kwangu haitoleta hayo matatizo kwa sababu video moja ni dance video na video nyingine ndo video ya wimbo.
Sawa sawa.
Yeah.